Maji wa DTV, assalamu alaikum. Leo niko maeneo ya Chanika na lengo la kuja hapa ni mahafali ya ndugu zetu mabinti hawa ambao wamehitimu Qur'ani, na hiki kituo nadhani ni kituo kile ambacho tulishakujaga hapa siku ya kwanza, tukaja tukaleta vyakula, tukaleta vifaa, tukaleta sabuni, tukaleta mafuta mara ya kwanza nadhani, na sasa hivi pia tumekuja wanafanya mahafali yao baada ya kusoma kwa muda mrefu, lakini leo ndo hitima ya mahafali yao hapa maeneo ya Chanika. Asalamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za siku nyingi.
Alhamdulillah, namshukuru Allah, sijui na nyie.
Sisi alhamdulillah. Cha kwanza nikupe hongera jambo hili, na nimekuja mimi tangia asubuhi nimeliona na mpaka linaenda hitimisho.
Alhamdulillah.
Mashallah, limependeza na kila mtu ambaye anaondoka hapa nadhani ataondoka kitu. Lengo lenu kubwa la leo likopo ni nini?
Lengo letu kubwa sisi kwanza kuwafanya hawa watoto wawe na furaha ndani ya mioyo yao. Hili jambo limefanyika ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea tangu wameanza katika madrasa hii. Mabinti wanaosoma hapa wengi wametoka mikoani kama ulivyosikia, Iringa, Mtwara, Arusha, Mwanza, Bukoba, ni wanaotoka katika mazingira magumu na wengine yatima. Lakini wanakaa katika muda huu, yani eneo hili wanaweza kukaa hata ile nauli za kurudi majumbani kwao wanakosa. Kwa hiyo mzee mkurugenzi mwenye kituo hiki anaendelea kukaa nao, anawalea kwa sapoti ya watu mbalimbali kwa kushirikiana. Lakini ni mahafali ambayo tumeona na wao wanasikia maeneo mengine mengine, lakini tukasema kwa nini sisi tusifanye? Kwa hiyo hatusema hatujaribu, ila tukasema tunafanya. Lakini ukishaweka ile yakini, Mwenyezi Mungu anakusaidia na kuweka nia. Na viwanja hivi vimegeuka, vimekuwa viwanja vitukufu, yani mimi naitaga viwanja vya Arafa. Kwa hiyo madhumuni kabisa kwanza ni kuihuisha Qur'ani, na kuhamasisha watu wengine waweze kuipenda Qur'ani. Vile vile tumejaribu kuinvite watu mbalimbali hao waweze kupata watu wa kuwafadhili. Kwa sababu wakati mwingine mlo unakuwa wanaenda muda fulani wanaishiwa, unaona. Sasa watoto wao kulala bila kula na wakati nje wako wenye uwezo inakuwa ni kitu kigumu. Kwa hiyo tumetaka pia tuwahusishe watu mbalimbali ili hii heri hii tuifanye sote kwa pamoja.
Mara nyingi sana nakutana na wewe ukiwa katika watu wenye wahitaji, watu wenye shida.
Naam. Naam. Naam.
Nini kinachokusukumaga sana kusaidia watu kama hao?
Ya, kinachonisukuma mimi ni kuifanyia kazi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alisema amali bora ipendezayo mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya kutekeleza faradhi ni kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Kwa maana tusiishie kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda kuhiji Maka, lakini haya matendo haya ya kuingiza furaha, tumeenda kwa wafungwa, unaenda kwa wagonjwa, ndio maelekezo ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi niliishia hadithi hiyo na nikaamua kuifanyia kazi, na huwa najisikia raha sana, na hata nikichoka ule uchovu wangu nausikiaga, yani ni ule uchovu mzuri.
Leo katika utambulisho wako kuna mtu ulimtambulisha ukaniambia huyu ni imamu wa magereza, ndo shehe ambaye anaswalisha Ijumaa watu wanaswali.
Naam. Sawa sawa. Ndio.
Ili kusukuma vipi ukasema bwana, mimi sasa niende kwa watu wa magereza, wafungwa waliokata tamaa, ambao wana mambo mengi kichwani, nadhani hata muda wa kusikiza neno la Mungu kwao inakuwa ni shida sana.
Naam. Naam. Naam.
Nini kilikushawishi ukasema mimi sasa naenda kuhamia kwa wafungwa, imradi sasa washike neno la Mungu, wafanye ibada, wafanye waswali kila siku?
Ya, kilichonisukuma katika zile harakati zangu za kupita hapa na pale, tulikutana na Afande Hamida ambaye ni mkuu wa gereza upande wa wanawake, akatuhamasisha, jamani, huku Waislamu hamji. Yaani wale Waislamu walioko kule ndani wanajiuliza, sisi kwani hatuna ndugu? Kwa hiyo siku tuliyobahatika kwenda sisi wakina mama Tegeta, wakatuambia tunaomba basi muwe mnakuja, lakini tunajua hamwezi kuja kila wakati, lakini wahamasisheni watu wengine waweze kufanya nini, waweze kuja. Baada ya kuingia kule ndio tukakutana na zile changamoto, wanataka kusoma, wanataka hiki, hawana hiki, hawana hiki. Kwa hiyo miongoni mwa hivyo wakasema na sisi tunataka elimu, pamoja kwamba tunasoma lakini tupate mwalimu kutoka nje. Namshukuru sana mkuu wa gereza overall pale Segerea, Afande Mwakibibi ambaye sasa hivi amehamishwa yuko Dodoma. Yeye alituhamasisha akasema nileteni walimu wa kufundisha na nileteni maimamu wa kuweza kuswalisha. Basi on the spot nilichukua hilo nikalifanyia kazi, na ndio maana umeona mchakato umekwenda, hawa maimamu wanakwenda wanalipwa posho zao, walimu wanaokwenda kufundisha vile vile wanalipwa posho zao. Lakini hizo posho zinatoka wapi? Zinatoka kwangu mimi na wewe.
Wewe umetoa, yule katoa na huyu katoa, tunapata kitu, tunaifanyia kazi aya ya 103 katika surati Al Imran, ambapo amesema Mwenyezi Mungu, shikamaneni nyote katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarakane.
Leo uko kwenye kituo cha watoto yatima na umefanya sherehe, Mwenyezi Mungu amejalia sherehe imeenda vizuri.
Naam. Naam.
Nini hatima ya hili baada ya kufanya hili hapa katika kituo cha watoto yatima?
Ya sisi hapa tunamwomba Allah kwanza aikubali amali yetu na atufungulie zaidi na tuweze kupata yani yale katika yale mahitaji ambayo wao wameyaorodhesha, wameyaomba, wanahitaji kupata eneo la msikiti. Eneo hili hawana msikiti, mabinti hawana magodoro, na bahati nzuri nilimuingiza mgeni rasmi kule akaangalia watoto wanakolala, na wakasema wanatamani wapate, yani kwa mfano hao wakitoka hapa waende katika hatua nyingine inayofuata.
Kwa ina maana hapa mahitaji makubwa mgeni rasmi naye kashayaona.
Mgeni rasmi naye ameyaona. Tunaomba Mwenyezi Mungu amtilie taufiki tuweze kushirikiana kwa pamoja, maanake mgeni rasmi anavobeba na yeye anakuwa anashirikisha watu. Sasa wale watu waitike ndio tulifanye jambo.
Na hiki kituo kina jumla wanafunzi wangapi?
Wanafunzi hapa wako takribani 60 kwa sasa hivi, ila sijajua kama kuna ongezeko kwa hapa karibuni, lakini tulikuwa tuna wanafunzi 60.
Kwa ina maana changamoto kubwa haswa ambayo unaona hii ni muhimu sana kwa wao ni ipi? Kubwa ambayo ya kwanza tunasema.
Tunahitaji hapa ni shati safi, wanatumia kuni. Wanatumia kuni, kwa hiyo hii kwao ni adha, sababu anatakiwa asome at the same time ana zamu ya kwenda kupika wakati especially wakati wa mvua inakuwa ni adha kwao.
Kwani adha. Na umesema pia kuna eneo ambalo wamepewa.
Kuna eneo ambalo lipo niliko ni nje kidogo ya hapa, sio mbali, ni nyuma ya jengo hilo. Maeneo mawili yaliyoongozana. Eneo moja shehe kaniambia ni milioni 40 na eneo lingine ni milioni 80. Vyote viko dokumenti zake ziko complete. Yaani wakipata watu wao watawa wajengee wakabidhi jengo hili hapa.
Kwa ina maana hiyo yao maeneo mmeyatenga kwa sababu ya kujenga nini na nini?
Nini ile wanaita sehemu ya kulala, mabweni pamoja na msikiti na madarasa ya kusomea.
Na madarasa kwa nini? Kuna future gani katika hiki chuo? Kuna future gani mbeleni?
Sisi future yetu ni kwamba tunatoa, hiki ni kiwanda. Huko mikoani vijijini hakuna, yani wanafunzi hawana watu wa kuwafundisha. Wako watu wengi kule hawajui elimu ya dini. Kwa hiyo tunataka hiki kiwanda kikitoka tunakisambaza. Aliyetoka Mtwara kule tunaweka center. Aliyetoka nini Iringa, aliyetoka nini Arusha, tunapata watu wa kwenda kuisambaza dini. Yani hawa walimu wawe ni walimu, lakini pamoja na kwamba wanaenda kufundisha wawe na ujuzi wao. Kama ni mwalimu lakini anajua kushona cherehani, ni mwalimu lakini ni mpishi mzuri, ni mwalimu lakini ana bustani yake pale, ana kipato chake cha kumuingizia ili kujikwamua kiuchumi.
Na hapa mnaangalia vigezo gani kwa ajili ya kupokea? Ni hao yatima tu ndo wanakuja hapa au ni watu wengine pia wanakuja kuishi hapa?
Hapana, si yatima tu, hata watu ambao wanataka kujifundisha elimu ya dini ambao sio katika yatima au mazingira magumu, lakini anataka kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu wanakaribishwa.
Na hapa mna dini na wanawake.
Wanawake tu. Naam.
Haya, neno lako la mwisho kwa Waislamu wote wanaokutazama hapa, unawaambia nini?
Neno langu la mwisho, kwanza mimi napenda nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha niwashukuru wote waliohudhuria katika hafla hii na nyinyi wanahabari ambao mmekuwa na mchango mkubwa sana katika kusambaza taarifa zetu, na mwitikio tumeuona katika maeneo mengi ambayo nimefanya kazi na nyinyi, nimeona kuna mafanikio makubwa sana, mna mchango mkubwa sana. Alhamdulillah.
Amina. Mtazamaji wa DTV, huyu ni dada yetu anaitwa Dada Farida, na yeye pia alikuwa ni mmoja wapo ya watu ambao walishiriki pia katika mahafali haya dada zetu, katika wametimiza leo mahafali yao ya Qur'ani, lakini pia mmesikia mabinti hapa wakisoma wakieleza vizuri tu ni jinsi gani walivyofundishwa masomo yao. Lakini endelea nami kupitia hapa pa DTV, watu ni wengi, lakini pia watoto washamaliza.